Sana kwa wote kuhudhuria leo. Hili ni adhimisho letu la Siku ya Afya Duniani ambalo huwa linafanyika tarehe 7 mwezi wa 4 kila mwaka, ambayo WHO toka iko katika kazi ni mwaka 1948, na tulichagua Siku ya Afya Duniani katika kutekeleza matokeo yetu na kazi zetu ulimwenguni. Na kwa mwaka huu, mwaka jana tulifika miaka 75 ya shirika kuwepo ulimwenguni, na tukaanza kuadhimisha shughuli za afya kwa muda wa mwaka mzima, na mwaka huu tarehe 7 tulikamilisha sherehe zetu za miaka 75. Sasa mwaka huu katika kufunga hizo sherehe, azma kuu ya mwaka huu inasema afya yako haki yako. Wote walioongea hapa, tuna mkurugenzi wetu Charles Sagoe, Mheshimiwa Waziri na wadau wengi wamesisitiza kuhusu afya, na walichosisitiza ni kwamba kila mtu ana haki ya kuangalia afya yake, ana haki ya kufanya mazoezi, ana haki ya kutambua kwamba afya ni msingi na ana haki ya kula vizuri. Kwa hiyo viongozi wetu wamesisitiza sana hayo mambo kwamba tukifanya mazoezi, tukala vizuri, tukaangalia afya zetu, tukapima, basi tutaweza kutekeleza maisha yetu na kazi zetu vizuri. Sasa WHO inafanya nini hapa Tanzania? Tuna mambo makuu matatu. Kitu cha kwanza, tunajaribu kupanua huduma kwa wote. Hii tunaiita upande wa universal health coverage, kwamba watu wote wapate huduma nzuri za afya. Kitu cha pili, tunasaidia katika milipuko. Nafahamu milipuko kwa sasa hivi ni tatizo kubwa la aina mbalimbali. Hilo ni eneo letu pili, la tatu, la pili na la tatu tunaangalia kutoa taarifa nzuri ya watu kujikinga na magonjwa na elimu ya afya. Hiyo ni sehemu ya tatu ambayo inaitwa health promotion. Kwa hiyo haya ni maeneo matatu tunayoyafanya katika mikakati yetu tukishirikiana na serikali ya Tanzania, na tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwa na sisi leo pamoja na viongozi wote na wadau wote na serikali nzima ya Tanzania kwa kuiwezesha WHO kufanya kazi katika nchi hii.
Lakini swala la bima ya afya kwa wote kwa maana ya universal health coverage, mmeshirikiana vipi na serikali kuhakikisha kwamba inapatikana, kwa sababu ndio mchakato ambao upo hot sasa hivi nchini?
WHO imeshirikiana kwa karibu toka mwanzo kabisa wa hii shughuli ya bima ya afya kwa wote, kuandika madokezo, kuandika maelezo, kuandika mikakati, kutoa ushauri, na mpaka sasa tunafahamu hili zoezi bado linaendelea ili liweze kukamilishwa. Tunaamini bado tutashirikiana na serikali katika kuliboresha.
Msisitizo wenu nini katika eneo hilo uweze kukamilisha kwa wakati ili mambo yaweze kwenda vizuri?
Nafikiri kama mlivyosikia viongozi wetu wamezungumzia sana kuhusu umuhimu wa kuangalia afya zetu, kutibu mapema. Sasa kuwa na bima ya watu wote itatusaidia katika hayo maeneo, na ndiyo mpango wetu na ndiyo mwanzo wa kufikiria bima ya afya kwa wote, ili hizi huduma kama magonjwa yasiyoambukiza na mengine ambayo yameshakuwa tishio mpaka sasa, watu waweze kuhudumiwa na hata kuzuia pale inapowezekana.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Alphoncina Nanai, ni daktari na msimamizi wa magonjwa yasiyoambukiza katika ofisi ya WHO.
Dada Nanai, la mwisho kabisa, wakati mnaadhimisha maadhimisho haya ya afya, unaona nini sana limekuwa tishio kwa upande wa afya kwa miaka hivi karibuni, ukiacha mbali magonjwa ya kuambukiza?
Ukiacha magonjwa ya kuambukiza, tishio kubwa tunaloliona na hata viongozi wetu wamezungumzia ni magonjwa yasiyoambukiza. Sasa tatizo, kwa mfano, naweza nikatoa mfano tu wa shinikizo la damu. Shinikizo la damu, watu wengi anaumwa kichwa, anahangaika anaumwa kichwa, kumbe shinikizo limepanda. Mpaka akija kujua anaweza akawa ameshapata kiharusi na hata kupoteza maisha. Mambo mengine ni kama figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya watoto yanaitwa sickle cell, na magonjwa mengi, maumivu barabarani, watu kuumia na hata mengine ya vifua mbalimbali. Sasa hayo ndiyo magonjwa ambayo kwa sasa yanaanza kuongezeka na yanakuwa tishio kwa sababu yanachukua sehemu kubwa ya bajeti ya serikali kuya.